Wakuu wa kanisa, ndugu zangu viongozi wa kisiasa na pia ndugu zangu na dada zangu wa Malava, Mirembe. Mirembe Jamariga, Mirembe ja Malulu Injendi. Wengi wamesema, kwa hivyo nitajaribu kufupisha. Kwanza tu nataka nichukue fursa hii, Mama Betty na jamii na watoto wako, kwa njia ya kipekee kutoa kwa dhati kabisa rambirambi zangu za jamii yangu na pia kutoka kwa chama ambacho Mheshimiwa Malulu alikuwa amejiunga nacho cha ANC. Tunasema pole sana kwa kupoteza baba, mume, mjumbe na kiongozi. Mimi niko na uchungu sana kwa sababu tulikuwa na uhusiano mzuri sana na Malulu. Wakati marehemu Soita Shitanda alikuwa mbunge hapa, mimi na Soita na Malulu tulitembea sana katika Kenya hii tukifanya campaign. Wakati huo nilikuwa natafuta nafasi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Walisimama na mimi, tukaenda nao katika sehemu mbalimbali na walikuwa pamoja sana. Ukiwa unataka kujua Soita yuko wapi, Malulu angekueleza. Ukitaka kujua Malulu yuko wapi, Soita angekueleza. Na huo uhusiano ukaja ukachangia, na hawa wawili wameleta heshima sana kwa eneo ya Malava, kwa constituency ya Malava na watu wa Kabras kwa jumla na Western Kenya. Ni hapa Malava nilijifunza usicheze na mtu wa Malava. Mimi niliteleza kwa kisiasa. Watu walinileta kwa reli vizuri ni watu wa Malava. Hapa kwa market ya Malava. Na tangu siku hiyo heshima yangu kwa watu wa Malava ikawa maradufu. Na wakati tulihesabu kura hapo awali, hakuna constituency nyingine ambayo ilinipatia kura kushinda constituency ya Malava katika Kenya nzima. Kwa hivyo mimi nikisimama hapa, I stand here with a heavy heart. Mheshimiwa Malulu alikuwa vice chair wa kamati ya elimu katika bunge. He was the vice chairman. A very important committee of parliament, education. And he was giving a lot of guidance. He was giving a lot of guidance kwa mambo ya elimu. Vile tunataka turekebishe mambo ya elimu na kadhalika. Na hata kutoka hapa, we have the PS Beatrice Inyangala, also from this constituency. Yuko hapa huyu. Nakuja hapa kwa elimu because ni lazima tuseme ukweli. Na tunataka tujifungue roho ndio watu wajue kwamba we are not ignorant, but we are trying to solve the problems. Hapa watu wamezungumza, and indeed there is unfinished business. Watu wamezungumza kwamba one of the things that is disturbing them ni formula ya new funding model ya wanafunzi katika vyuo vikuu, katika university. Na watu hata wanajaribu kuleta siasa nyingi hapo. Malulu kama vice chair wa Education Committee, na nataka mnisikize kabisa, they were preparing a solution. Kuna task force imeundwa, na hiyo task force imemaliza report. It should be out in the next few weeks or days. Wakishamaliza kuweka full stop na kona na koma na nini, hiyo report inakuja ili irekebishe yale makosa ambayo ilipeleka watu kotini kusema funding model si nzuri, inaleta ubaguzi fulani. Na hiyo ilikuwa inahitaji pia wakirekebisha, tuwe na sheria ambayo itaenda kwa bunge warekebishe, ndio vile vipengele vibaya viondolewe. The Honorable Malulu Injendi, together with the Education Committee, were aware of this, were seized with this problem, and they were going to help us. Because our children must be educated. Na kwa sababu Malulu alipenda elimu sana, mimi nataka nitoe siri kidogo hapa. Katika Kenya nzima, in the entire Kenya, wale ambao wamefanya registration ya kuingia university, number 1 ni Kisii with 9,800. Number 2 ni Nairobi with 8,700. No, Nairobi number 3. Homa Bay number 2 with also about 9,500. Number 4 enrollment kwa Kenya nzima to go to university is Kakamega County with 6,800. Na isitoshe, kwa sababu yeye alipenda elimu, all the constituencies in Kakamega, one constituency to have the highest number of students enrolling to go to university is Malava with 820 students. This gentleman who is lying here today. Nasema hivyo kwa sababu there is unfinished business. Hatujamaliza. There is unfinished business. Hata kwa elimu, mnakumbuka tukiwa kwa siasa, watu walikuwa wakipiga kelele CBC, CBC, ngoa CBC, toa CBC, fanya hivi CBC. Lakini hatimaye polepole kupitia kwa kamati ya bunge na nini, CBC ikatulia. Vile vile hii funding model ambayo inaleta shida, I'm telling you it is going to be solved because we cannot run away from the problems. That is one unfinished business. And to finish it is in honor of Malulu and for the welfare of all the children of Kenya. Nataka niingie kwa ya pili. There is unfinished business. Our people katika mambo ya hospitali, SHA is still not yet perfect. The social health arrangement is not perfect. Haijakuwa sambamba kabisa. Bado kuna matatizo. Mimi kama mmoja ambaye yuko kwa serikali, sitaki kuficha niseme everything is all right. I would be lying. Na watu wa Malava walinifunza hapa kwa soko, hata kama ni mbaya tuambie tu, lakini usitudanganye. Kwa hivyo kuna shida, matatizo hapa na pale kwa health sector, lakini kutatua sio kutoroka na kusimama kwa jukwaa na kutoa sarakasi. Hapana. Let us find solutions. Saa hizi kule Marekani yule Trump amechukua kazi, sasa amefuta mambo ya usaidizi kwa sekta ya afya.
Katika ulimwengu mambo ya aid tusahau. Sasa ni sisi wenyewe tujitegemee, sisi wenyewe kama Wakenya tuchunge wagonjwa wetu. Ikiwa wale wameziba mashimo, wamefunga tap, wamefunga mfereji, nyinyi mnataka tutoe wapi pesa? Si ni kwetu sisi wenyewe? Tujipange. Kwa hivyo juhudi letu lingine, unfinished business, ni kuhakikisha we continue to streamline the universal healthcare program mpaka inyooke ili kila mtu apate matibabu. There is unfinished business. Zile barabara tulizindua hapa bado hazijakwisha zote, na katika sehemu zingine mimi nikiwa kwa serikali tumetembea, tunaenda China wapi kutafuta pesa, because we know there is unfinished business. Hata kwa kilimo there is unfinished business. Lakini mimi nataka niwaambie, even though I may not sit in parliament, nataka niambie watu wa Malava, your agenda shall be my agenda. Tutashirikiana na wenzetu kwa serikali, kwa bunge, tuhakikishe zile miradi ambazo ziko hatutaziwacha. We must move on. Mheshimiwa Malulu, sio tu kwa projects, hata kwa watu. Mmetaja Bwana Indimuli hapa, Simon kwa SCAC, mambo ya parastatal zote kwa Kenya. Yule alikuwa akiniambia, tafadhali, wamedhulumu huyu kijana kwa muda mrefu, ni Malulu Injendi. Sasa Indimuli ndio mkubwa wa SCAC. Serikali hii, pana serikali nyingine, serikali hii. So I want to plead with you, the people of Western, let us not become a laughing stock of the nation. Let us not become the black sheep, the political black sheep of this country. Sasa kuna watu wengi wameerevuka hapa, na hawa ndio speaker, lawyer yuko hapa na hawa wabunge. Sasa mimi nataka niwaulize ndugu ndagu na dada, hawa kulikuwa na motion ya impeachment, wakapiga kura, mtu akakuwa impeached. Sasa ndebahe ndebahe vandu bishile sibabe hano, mundu nabe impeached gaborandi au gaborandi anyara kusingira kudawe no karigasi iri gutu anyara kunyora dawe eh? Kundebahe kuniba mundu anyara kuza hano na munyi mbe bandu bageri ndi mambola ndi muzikuronda mundu yari impeached ndebahe ndebahe nobe muraru nobe muraru nobe idimbidi eh? Murarekebisha muramanya chigira sikunyanya abandu bitu bagadwe babodonga nange yuku baronda mundu na mundu ura sanyara kunyora indebeda. My friend ufanandibe kumangana mala gakwamanya na munyi mwamanya sigadukana mundu yaze hano akukole kihenye henye anoshibwabwe muramukunga. Mimi nasema haya kwa sababu kesho President Ruto akiwa hapa, we will tell him also there's unfinished business for the country. But he is coming because Malulu Injendi was his friend, his brother.
Hata sisi tumeungana ANC na UDA. But I can tell you I consulted Malulu very closely. Na akafika pahali akasema, now you have come to the corner that I wanted you to be in. Umekuja pahali mimi nilikuwa nataka uwe, kwa sababu hapo ndio tutakuwa, ndio tujipange vizuri kuenda mbele. Vile Mheshimiwa Spika amesema hapa. Kwa hivyo let us be wise, like the wise man who is lying there today. Let us be wise. Let us be solid in this government. Kwani mtu mwingine akiwa atafutilia madeni mbali? Debts of the government must be paid. Kwani serikali nyingine ikija hatutakuwa na ushuru? Tutakuwa na ushuru. Because how does a government run? Kwa hivyo tusidanganye watu kwamba kila kitu kitakuwa bure, kitakuwa namna gani. Tunakuja kwa jukwaa, tunatoa hadithi ya sarakasi kwa sababu nataka kufurahisha watu kidogo. Let us make the tough decisions so that the collective good of the country itakuwa sawa. Na mimi nataka niwaambie, we are on the right course, we are on the right track. Na vile speaker amesema, pia tuko na ujumbe pamoja na yeye tutapeana kwa familia kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto. And it is not conditional. Anatoa kwa sababu ni rafiki yake. Kwa hivyo bana befwe, ndaka heranaku, ndaka mbolaku. Mimi si mtu wa uongo, mimi si mtu wa porojo, mimi nataka tu tuwe imara kama watu wa eneo hii. And let us make the correct decisions, let us earn our respect, and let us not fall into the trap of spoiling our dignity at funerals, the dignity of the family, the dignity of the nation, because people wanataka kujionyesha umaarufu wao kwa matanga. My friend, wewe if you are good, si utengeneze mkutano yako, rally yako. Go on rally. Wewe unashindwa kumobilize, unakuja pahali watu wamekuja because they want to mourn, unafikiri wewe ndio umemobilize. You have not mobilized. Kwa hivyo let us respect our honorable people. Let us respect everybody. Hata akiwa mdogo ama mkubwa, tupeane heshima. And please, for the sake of Malulu and for the family, I really pray that those who have got degrees in spoiling people's matangas, tafadhali don't bring hiyo maneno yako kwa matanga ya Malulu. Nyasaye murinde go. Asante.
Asante sana bandu bemalava murio muno khwikhutsira hata kama tumechukua muda mrefu. Asante sana wenye kupanga hapa kwa kutupa hiyo muda. Kanisa, asante kwa kutuvumilia mpaka saa hii. Nachukua nafasi hii nirudishe kwa kanisa.
Asante sana. Kabla waheshimiwa hawajatoka, tafadhali ningependa tuwapatie nafasi wale viongozi watakuja hapa kwa ajili ya kuangalia mwili, alafu misa zetu na misa yetu ya kesho itaanza mapema. Tafadhali, yale yote ambayo tumeyazungumza tumemaliza yote kwa pamoja. Basi tusimame kwa ajili ya maombi ya mwisho. Tafadhali, tafadhali tusimame na tutulie kwa ajili ya maombi ya mwisho. Bwana awe.